Ndugu zangu, ufunguzi wa kituo hiki bila shaka, na tumewasikia wasemaji waliotutangulia, utaongeza upatikanaji wa huduma muhimu sana za kiuchunguzi, lakini vile vile za kitabibu kwa matatizo yanayohusiana na saratani hapa nchini. Na wote nadhani tunafahamu kwamba tatizo la saratani limekuwa likiongezeka, na hiyo wala hatuwezi kuficha. Na kila mwaka takwimu tunazozipata zinaonyesha kuna ongezeko, ongezeko, ongezeko. Kwa mwaka 2022 takwimu zinaonyesha wagonjwa wapya wa saratani walikuwa takriban 45,000. Na ninataka kusema hao wagonjwa, kama mnavyojua saratani, mgonjwa asipowahi kupata matibabu inapelekea kwenye vifo. Kwa hiyo ukishakuwa na wagonjwa 45,000, ni lazima kama nchi uhakikishe unaweka mipango, unapambana kwa nguvu zako zote ili kuokoa uhai wa wananchi hao. Sasa kwa mujibu wa takwimu pia tulizonazo, saratani tano zinaongoza hapa nchini na nitazisema kama ifuatavyo. Kwanza ni saratani ya mlango wa kizazi, ambayo hiyo inachukua wastani wa asilimia 24.2 kwa aina ya saratani tulizonazo. Lakini kwa wenzetu akina baba, tunayo saratani ya tezi dume, na yenyewe inachukua karibu asilimia 10.7. Lakini tunarudi tena kwa kina mama, tunayo saratani aina ya saratani ya matiti ambayo nayo inachukua asilimia 10. Inatofautiana asilimia 7 tu na ile ya tezi dume ya kina baba. Lakini tunayo pia aina nyingine ya saratani nchini ambayo ni saratani ya koo, hiyo inachukua asilimia 7.9. Lakini tuna aina nyingine ya saratani ambayo ni ya saratani ya utumbo mpana, hiyo inachukua asilimia 4.9 ya aina zote za saratani tulizonazo. Sasa saratani hizi zinachukua karibu nusu, yani asilimia 42.4 ya wagonjwa wote wa saratani katika nchi yetu ya Tanzania. Kama huko nyuma tulikuwa na mtizamo kwamba serikali sisi tunaweza kufanya kila kitu peke yake, na hasa kwenye sekta ya afya, kwamba sekta ya afya kwa maana ya private hao ni washindani kwetu. Mtazamo huu sio maono ya serikali yetu.
Serikali yetu inajitahidi kwa kiasi kikubwa sana, na ndio maana leo hii mradi ulioko mbele yako Mheshimiwa Waziri ni mradi wa kipekee ambao umewekezwa na Oilcom Group ambao wameinvest karibu dola milioni 60 kwa ajili ya kuisaidia serikali ili wananchi wapate tiba inayostahiki. Kwa hiyo tuko hapa kama wafanyabiashara kuunga mkono jitihada za serikali, na tuko hapa kuwapa uwanja wa Tanzania. Tunaamini tunao mashujaa, wapambanaji, madaktari wetu mabingwa ambao wana uwezo.